Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, na tuko tunaendelea na silsila ya durusi ya mustalahul hadithi, na leo insha Allah tunaingia halaka ya 9 ambapo tunazungumzia hal yujzamu fi isnadi annahu asahul asanidi mutlaqan. Ni kwamba baada ya kusoma sharti za kusihi hadithi na sherehe yake, kwamba tukasema kinachotegemewa kikubwa katika kusihi kwa hadithi ni sanadi. Inapotimiza isnadi sharti tatu za kusihi hadithi, hadithi hiyo inazingatiwa kama ni sahihi. Sasa leo tunaangazia ya kwamba je, ziko sanadi ambazo ni sahihi zaidi kuliko nyingine? Kwa maana ya kwamba je, tunaposoma vitabu vya hadithi na tukakuta kwamba kuna sanadi fulani hivi, je, hizo baadhi ya sanadi tunaweza tukazihukumu kwamba hizi ni asahu zaidi kuliko nyingine? Wanawavyuoni wa hadithi wametofautiana. Kwanza katika hizo asahul asanidi zenyewe, tulitanguliza kusema katika vipindi vilivyopita kwamba kuhukumiwa kwa hadithi, yule anayetoa hukumu ya hadithi inategemeana na dhana yake na jitihada yake, si vingine. Kwa hivyo katika kuzileta, kuvifanyia uchambuzi hizi asahul asanidi, wanawavyuoni wamegawika, kila mmoja akaitaja riwaya ambayo yeye anahisi ina nguvu zaidi kuliko nyingine, ambapo kiujumla wake hizi ambazo walizozitaja wanawavyuoni zinaitwa silsilatu dhahabiyya. Wengine wakasema hakuna asahul asanidi kwa sababu hizi asahul asanidi zilizoainishwa na maimamu wakati mwingine huwa zinakuja hivi hivi, baadaye wakaja marawi wengine ambao wana sifa ndogo ukilinganisha na hawa waliokuja. Kwa hivyo haiwezekani kwamba hawa watu wote wakalingana sifa kuanzia mwanzo asili ya sanadi kutoka kwa tabi huko baada ya sahaba, kwamba walingane sifa mpaka hapo ambapo wanasema kwamba wao ni asahul asanid. Asahul asanidi hizo kwa upande wa Imam Ishaq ibn Rahuya, wenyewe anamuita au tumezoea kuita Ibn Rahawayh, na Imam Ahmad ibn Hanbal, yeye anasema asahul asanidi kwake yeye, kwa wao hawa watu wawili, hawa maimamu wawili, wanasema ni ile riwaya iliyokuwepo kutoka kwa Zuhri, ile riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Zuhri an Salim ibn Abdullah ibn Umar an abihi, ambaye ni Abdullah ibn Umar. Ina maana sanadi inapokuja kwa watu hawa, hiyo ni asahul asanid. Na hadithi iliyokuja ikapokelewa na mabwana hawa, hadithi hiyo ni sahihi kweli kweli, kwa mujibu wa mtazamo wa Ishaqa ibn Rahoya pamoja na Imam Ahmad ibn Hanbal. Ama al-Imam Ali ibn Madini na al-Imam Amr ibn Ali al-Fallasi, wao kwa upande wao wanasema asahul asanidi kwao ni riwaya iliyopokelewa kwa Muhammad ibn Sirin an Abida ibn Amri an Ali ibn Abi Talib. Kwao wao maimamu hawa sanadi hii ndio asahul asanidi kwa upande wao. Ama Yahya ibn Ma'in kwa upande wake yeye asahul asanidi ni riwaya iliyopokelewa na Amash an Ibrahima an-Nakhai an Alqama an Abdullah ibn Mas'ud. Al-Imam Yahya ibn Ma'in kwake anasema hii sanadi hii ndio asahul asanidi kuliko sanadi nyingine yoyote. Hapa tukitizama tunazikuta ziko tatu hizi za mwanzo na kuna mbili zinakuja hapo mbele. Tatu hizi, ya kwanza na ya tatu, zimetaja sana katika vitabu vya Sahihaini ambayo ni Bukhari na Muslim, ukilinganisha na hiyo ya kati Ya Ibn Sirin an Abida an Ali. Al-Imamu Dhahabi kwenye Siyarul Alami Nubala akasema kwamba zimepokelewa riwaya kutoka kwa Al-Imam Amr ibn Ali Fallasi kwamba kwake asahul asanidi ni riwaya ya Ibn Sirin an Abida an Ali. Akasema la tafuku li hadhi al-isnad ma quwwati ala Ibrahim an-Nakhi az-Zuhri an Salim, kwamba licha ya kwamba hiyo sanadi iliyotajwa hapo ya Ibn Sirin na Abida an Ali kwamba ni asahul asanidi pamoja na magufu yake, lakini haiwezekani kushinda hiyo namba 1 na namba 3 iliyotajwa. Yaani hiyo namba 2 haiwezi ikaishinda sanadi ya namba 1 na namba 3 yake. Kwa sababu gani? Akasema sanadi hizi mbili zimekuja riwaya nyingi kabisa katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Wakati huo hii riwaya ya namba 2 an Abida an Ali kutoka kwa Muhammad ibn Sirin hakuna katika Sahihi Bukhari ambao wamekubaliana isipokuwa riwaya moja, ambapo riwaya nyingine ameipokea maukufu bwana Bukhari peke yake na nyingine ameipokea bwana Muslim peke yake. Kwa hivyo kwenye Sahihi Bukhari na Muslim tunapata kiujumla kuna riwaya tatu, moja wameshirikiana, moja kaipokea Bukhari peke yake maukufu, nyingine ameipokea Imamu Muslim kwenye sahihi yake. Kwa hivyo hiyo namba 3 Imamu Dhahabi anaashiria kwamba haina nguvu sana ukilinganisha na hizo mbili. Naam. Sanadi namba 4 katika silsilatu Dhahabia ni riwaya aliyoipokea Zuhri an Ali ibn Hussein an abihi an Ali ibn Abi Talib. Hii ni silsilatu Dhahabia kwa mujibu wa ikhtiyar ya Imam Abu Bakari ibn Abi Shayba sahib Musannaf. Yeye anasema kwamba sanadi hii ndio sanadi chuma kuliko sanadi nyingine yoyote kwa upande wake yeye. Ama Imamul Muhaddithin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kwa upande wake yeye anasema kwamba riwaya asahul asanid ni riwaya ambayo ameipokea Imamu Malik ibn Anasi aliyoipokea kwa Nafi Maula Abdullah ibn Umar an Ibn Umar an Abdullah ibn Umar. Imamu Bukhari anasema riwaya hii ndio asahu kwake yeye. Kwa hivyo tunajifunza kwamba hizi asah asanid au silsilatu dhahabia, wanaovyuoni wa hadithi hawakuwa na neno moja kwamba hii ndio silsilatu dhahabia peke yake. Badala yake kila mmoja kwa dhana yake, jitihada yake, akaichagua ambayo anayohisi kwake ni madhubuti zaidi kuliko nyingine. Katika kukusanya aqwal za silsilatu dhahabia, Al-Imamu Hafidh ibn Hajar Asqalani kwenye kitabu chake Nuzhatun Nadhari akasema hivi: naam, yustafadu min majmu'i ma atlaqa alayhi al-a'immatu dhalika arjahiyatuhu ala man lam yutliquhu, kwamba hizi ambazo wanawavyuoni wa hadithi wakasema kwamba ni asahul asanid ambazo ziko tano hapo alizoziandika Daktari Mahmud Ta'an na akakuelezea waliosema na waliozikhtari sanadi hizo. Anasema hizi zilizotajwa hapa zinatuonyesha kwamba faida tunayopata kwamba hizi ni sanadi madhubuti zaidi kuliko sanadi nyingine ambazo hazikutajwa katika top 5 hizi zilizoelezwa hapa. Kwa hivyo tunafahamu, tunajifunza kwamba bado tunarudi tena katika darasa zetu za nyuma kwamba kuhukumu kusihi kwa hadithi kunategemeana na ijtihada ya muhaddisi mwenyewe. Mpaka hapa ndugu yangu, kwa leo inatosha. Aqulu lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.